Atabarikiwa hivyo amchaye Bwana. Atabarikiwa naye Bwana.
Oggi vorrei condividere con voi alcune riflessioni sul matrimonio.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, agano la ndoa ambalo kwalo mume na mke huunda kati yao jumuiya ya ndani ya uzima na mapendo limeanzishwa na kupewa sheria zake na Muumba. Kwa maumbile yake limepangiwa kwa ajili ya mema ya watu wa ndoa, pia kwa ajili ya kuzaa na kulea watoto. Kati ya wabatizwa limeinuliwa na Kristo Yesu katika hadhi ya sakramenti. Kumbe sakramenti ya ndoa ni ishara ya umoja wa Kristo na kanisa, inawapatia watu wa ndoa neema ya kupendana kwa mapendo ambayo kwayo Kristo Yesu amelipenda kanisa lake. Neema ya sakramenti ya ndoa hukamilisha mapendo ya kibinadamu ya mume na mke, huthibitisha umoja wao usiovunjika na huwatakasa katika safari ya uzima wa milele. Ndoa hutegemezwa juu ya ukubaliano wa wale wanaofunga ndoa, yaani juu ya nia ya kujitoa mmoja kwa mwingine na kamili, kwa lengo la kuishi agano la mapendo, amani na uzazi. Umoja, kutovunjika na uwazi kwa uzazi ni hali za lazima za ndoa. Mitara haiendani na umoja wa ndoa. Taraka hutenganisha kile alichounganisha Mungu. Kukataa uzazi kwa yanyima maisha ya ndoa zawadi yake ya thamani kubwa sana, yaani watoto. Nyumba ya Kikristo ni mahali ambapo watoto wanapokea tangazo la kwanza la imani. Kwa sababu hii, nyumba ya familia imeitwa kwa haki kanisa dogo la nyumbani, jumuiya ya neema na sala, shule ya fadhila za kibinadamu na mapendo ya Kikristo. Ni katika muktadha huo Mahakama Kuu ya Rufaa ya Kipapa Rota Romana imezindua rasmi mwaka wa mahakama 2023 kwa kukutana na kuzungumza na Baba Mtakatifu Francisko. Katika hotuba yake amegusia kuhusu dhamana, wajibu na huduma ya kanisa katika familia, ndoa kadiri ya ufunuo wa Kikristo, sakramenti ya ndoa inayojikita katika upendo wa kimungu, ushuhuda wa uwepo wa Mungu unaosimikwa katika kifungo cha upendo. Ndoa ni chachu ya utakatifu wa maisha, lakini ina changamoto zake. Baba Mtakatifu Francisko amewashukuru na kuwapongeza wajumbe wa Mahakama Kuu ya Rufaa ya Kipapa Rota Romana kwa huduma yao kwa kanisa na waamini katika ujumla wao mitarafu maisha ya ndoa na familia. Kuna haja ya kugundua tena maana na umuhimu wa ndoa inayosimikwa katika upendo kati ya mwanaume na mwanamke, msingi wa familia. Kati ya vipeo vinavyoendelea kuiandama taasisi ya ndoa na familia ni ujinga kuhusu ndoa unaojionyesha katika ngazi ya mtu binafsi na jamii katika ujumla wake. Maisha ya ndoa na familia ni kielelezo cha ukuu, uzuri, utakatifu na ushuhuda wa Injili ya familia unaobubujika kutoka katika sura na mfano wa Mungu. Ndani ya familia kuna matatizo na changamoto zake, lakini waamini wanapaswa kuwa ni mashuhuda wa tunu msingi za maisha ya ndoa na familia kwa kuendelea kufuata mfano wa Kristo Yesu aliyekuja kuhudumia. Mama Kanisa anatambua kwamba huduma ni wajibu wake wa kwanza kwa familia na kwamba familia ni njia ya kanisa. Ndoa ni sehemu ya mpango wa Mungu kwa mwanadamu na inasimikwa katika kifungo cha upendo unaowafanya mwanaume na mwanamke kuwa ni kitu kimoja. Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke, akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliwaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Hii ni siri kubwa ambayo Mtakatifu Paulo anasema ni kuhusu ndoa, akifanya rejea kwa Kristo Yesu na kanisa lake anayeipiaisha wakati wa maadhimisho ya sakramenti ya ndoa inayowawezesha wanandoa kushirikishana utimilifu wa upendo na hatimaye kufunga agano jipya na la milele kwa njia ya miili yao. Familia ni kiini na msingi wa jamii, lakini sasa kuna mwelekeo wa kuiona ndoa kama njia fulani ya kutimiza haja ya kimhemuko inayoweza kuundwa kwa namna yoyote au kubadilishwa kulingana na matashi ya mtu mwenyewe. Kristo Yesu katika mafundisho yake alikazia kwa namna ya pekee kabisa udumivu katika ndoa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye chimbuko la ndoa yenyewe inayowawezesha kuwa kitu kimoja. Mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani wanapozungumzia kuhusu utakatifu wa ndoa na familia, wanasema Mwenyezi Mungu ndiye muumbaji wa ndoa na Kristo Yesu anayewaendea wanafamilia kwa njia ya sakramenti ya ndoa. Ndoa ni zawadi ya Mungu kwa wanandoa inayosimikwa katika uaminifu kwa Mungu kwa kutambua pia udhaifu na mapungufu ya kibinadamu.
Upendo thabiti ni kiungo makini cha ndoa na familia. Hii ni amri ya upendo kama Kristo Yesu anavyolipenda kanisa lake katika huruma na uaminifu, uhuru kamilifu na mapungufu yao, wakitambua kwamba wanapaswa kupendana huku wakisaidiana kujitakasa, kukua na kukomaa kwa kufahamiana na kusameheana.
Neema ya Kristo imekwisha kumiminwa, mimi na wewe hatutaachana kamwe, tupendane katika Bwana.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, ndoa ina uzuri, utakatifu na changamoto zake. Uwepo wa Mwenyezi Mungu ndani ya familia unajikita katika elimu ya maisha ya kiroho kuhusu ushirika wa kimungu katika hali halisi, katika furaha na matumaini. Yote haya yanafumbatwa katika kifungo cha upendo. Kwa hakika, kwa ajili ya mema ya watu wa ndoa wenyewe ni chachu ya utakatifu wa maisha, lakini pia ina changamoto zake pevu. Kuna familia ambazo zinaogelea katika shida na magumu ya maisha. Mama Kanisa anahamasishwa kuwasindikiza wanandoa hawa katika upendo na matumaini kwa kuendelea kuwarithisha tunu msingi za maisha ya ndoa na familia kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa sayansi ya binadamu ili kuanzisha mchakato wa kujipatanisha kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kwa upande wake Monsinyo Alejandro Arellano Cedillo, dekano wa Mahakama Kuu ya Rufaa ya Kipapa Rota Romana, katika hotuba yake ya kumkaribisha Baba Mtakatifu Francisko amekazia kuhusu tunu msingi za kiinjili zinazopaswa kumwilishwa katika maisha ya ndoa na familia, ili katika ulimwengu ambao umegeuka na kuwa kama kijiji uweze kusimikwa katika upendo unaofunuliwa na Kristo Yesu kwa waja wake, amani na mshikamano wa dhati, ukweli na haki, ili kuweza kutuliza dhamiri za watu wengi wanaoteseka. Wanamshukuru Baba Mtakatifu Francisko kwa mamlaka fundishi ya kanisa kuhusu maisha ya ndoa na familia, na kwamba wataendelea kutenda haki kwa watu wa Mungu kwa kutambua kwamba hata wao wanahamasishwa kuwa wakamilifu kama Baba yao wa mbinguni alivyo mkamilifu. Wao wataendelea kuwa ni watumishi wa haki na amani.
Elimu na malezi kwa watoto ni dhamana na jukumu la wazazi. Familia inapaswa kulindwa, kuheshimiwa na kuhifadhiwa kwa nguvu zote. Mungu Baba yetu ametupatia familia takatifu ya Nazareti iwe mfano bora wa upendo wa familia ya Kikristo. Mungu Baba yetu ametupatia familia takatifu ya Nazareti iwe mfano bora wa upendo wa familia ya Kikristo. Familia, kanisa la nyumbani, shule ya imani Katoliki na maadili yake, mahali pa malezi na elimu makini kwa watoto, kituo cha maendeleo jamii na endelevu. Upendo, elimu ya dini inayojengwa katika maisha ya sala, sakramenti za kanisa na liturujia. Tuhifadhi na kudumisha tunu msingi za maisha ya ndoa na familia. Mungu Baba yetu ametupatia familia takatifu ya Nazareti iwe mfano bora wa upendo wa familia ya Kikristo. Upendo, upendo, upendo utawale maisha yetu, sisi wote chimbuko letu ni moja, Mungu Mwenyezi. Upendo, upendo, upendo utawale maisha yetu, sisi wote chimbuko letu ni